Anaitwa Saidi. Saidi ana mdogo wake ajulikanaye kwa jina la Sauda. Yaani hawa wamezaliwa wawili tu katika familia yao. Baba yao na mama yao ni matajiri sana, wana kipato kikubwa sana na wana utajiri wa kutosha kabisa. Hivyo Saidi na Sauda huishi maisha ya kifahari sana, maisha yenye raha kubwa ndani yake. Saidi alibahatika kusoma mpaka chuo kikuu. Saidi alisoma shule maalumu kabisa kuanzia nasari mpaka anamaliza chuo kikuu. Vivyo hivyo kwa mdogo wake Sauda. Sauda ni binti mrembo sana ambaye ni dada yake na Saidi. Alianza Nursery International Schools mpaka kufika form 6, amesoma International Schools mpaka amefika chuo kikuu. Saidi na Sauda wazazi wao wana kipato kikubwa sana na wameacha mali nyingi sana na wana fedha nyingi za kutosha kabisa. Hivyo Saidi na dada yake Sauda hawakuishi maisha ya tabu hata kidogo. Saidi alipokuwa amefika chuo kikuu mwaka wa kwanza, baba yao alifariki. Alikuwa anaumwa sana. Matokeo yake alipelekwa huko hospitali Uingereza. Kwa bahati mbaya Mungu hakutaka hivyo, baba yake na Saidi na Sauda alirudishwa akiwa maiti nchini Tanzania. Hali ilikuwa hivyo. Saidi alisikitika sana, kwani alimwahidi baba yake Mungu akimjalia kufika chuo kikuu alikuwa anahitaji kufanya mambo makubwa sana ambayo amsurprise na kumlipa fadhila baba yake. Ingawa baba yake hakuwa maskini wa hivyo, kwani baba yake alikuwa na kipato kikubwa sana. Baba yake alikuwa anamiliki mashamba karibu hekali 40,000. Mashamba hayo alikuwa akilima minazi, mikorosho, miembe, michungwa na baadhi ya matunda mengine kama vile matikiti na kadhalika. Ukiachana na mashamba hayo, baba yao na kina Saidi na Sauda alikuwa ana maduka makubwa sana ya jumla, akiuza nafaka pamoja na vitu vinginevyo. Baba yake na Saidi na Sauda alikuwa anamiliki magari barabarani, alikuwa anamiliki mabasi makubwa yasiyopungua kama 42. Lakini ukiachana na hivyo, alikuwa anamiliki maroli kama 25 hivi. Lakini ukiachana na hivyo, alikuwa anamiliki hoteli za kifahari zenye nyota 5 mpaka nyota 3. Basi baba yake na Saidi na Sauda hakuwa maskini kwa kweli. Wakati huo Sauda alikuwa yuko kidato cha 5, ndiko ambapo kaka yake alikuwa mwaka wa kwanza kuingia chuo kikuu. Baba yao alikuwa amepatwa na maradhi na amefariki kutokea nchini Uingereza. Hali ilikuwa hivyo. Maisha yao yalikuwa ni ya kifahari sana. Saidi aliposikia baba yake amefariki, alishikitishwa sana na alilia sana, kwa sababu alikuwa anasoma ili mradi amuonyeshe baba yake kwamba pesa zake hazikuwa zikipotea. Hali ikawa hivyo. Baada ya baba yao kufa, waliendelea na mazishi kama ilivyo ada. Walizika msiba huo, na msiba ulikuwa ni wa kifahari sana. Watu walikunywa, watu walikula, walifanya kila aina ya fujo ya dunia. Kama unavyojua tena, mwenye pesa si mwenzako. Basi baada ya msiba kupita, Saidi na Sauda walikuwa wameketi na mama yao huku wakiangalia picha za marehemu baba yao. Saidi alimwambia mama yake kwamba nitamisi sana baba yangu kwa sababu nimekuwa ni mtu wangu wa karibu sana, na wakati mwingine huwa natumia hata kumtania, lakini leo naona hayupo, takuwa tumebaki na wewe tu mama. Mama yao akamwambia, msijali wanangu, kwani kila litokanalo hupangwa na Mungu. Basi maisha yao yakaendelea hivyo. Lakini katika ukweli wa mali za baba yake na mama yake Saidi na Sauda, zile mali walizipata kwa njia ya ushirikina. Lakini Saidi na Sauda hawakujua chochote kilichokuwa kikiendelea juu ya mali hizo. Katika jumba lao la kifahari, cha kushangaza na cha ajabu zaidi, kuna chumba hicho ambacho tangu Saidi anazaliwa akiwa mdogo na mdogo wake Sauda anazaliwa, hawajawahi kuingia katika chumba hicho, juu ya kuwa wanajua vyumba vyote katika jumba hilo. Baba yake na Saidi pamoja na mama yake waliwakataza watoto hao kuingia katika chumba hicho, kwani chumba hicho hawakujua kulikuwa na nini hata kidogo. Lakini chumba hicho kulikuwa na nzukule ambalo limewekwa katika pipa. Nzukule hilo ni la kishirikina, yaani liliwekwa nzukule kama dizaini ya jini hivi. Basi kila siku ya Jumanne alikuwa mama yake na Saidi anafungua chumba hiko, na baba yake wakati mwingine hufungua chumba hiko na humpelekea zawadi nzukule hilo. Lakini wazazi hao waliwakataza kata kata Saidi na Sauda kuingia katika chumba hicho, na waliwaambia kwanza wasisubutu kabisa kuingia. Kama ilivyo ada, vijana wengi huheshimu kauli za wazazi wao. Hivyo Saidi na Sauda waliheshimu kauli hiyo ya baba yao na mama yao, hivyo hawakuweza hata kidogo kuingia katika chumba hicho. Hali iliendelea hivyo. Basi Saidi alipokuwa na umri wa kiasi cha kutambua zuri na baya, siku moja alimuuliza marehemu baba yake, "Baba, mbona mnatukataza kuingia katika chumba hiki? Kuna siri gani hasa?" Baba yake akamjibu, "Mwanangu Saidi, ngoja kidogo. Ukifikia umri fulani nitakuingiza katika chumba hicho na nitakwambia kwa nini na kukataza kuingia." Saidi aliendelea kumuuliza baba yake, "Mbona wewe na mama mnaingia katika chumba hicho? Na mara nyingi nawaona mkiingia siku za Jumanne, lakini ni mida ya jioni kama mida ya magharibi hivi. Kwani kuna nini baba? Ni vyema unijulishe ili nami nijue baba." "Ni kweli mwanangu Saidi unachosema, lakini ni mapema mno kutambua hilo. Hebu angalia kwanza masomo yako, lakini baadaye utakuja kulifahamu. Usiwe na haraka juu ya hilo." Alimjibu baba yake na Saidi kumjibu Saidi kutokana na maswali aliyokuwa akiuliza. Basi maisha yakaendelea kama ilivyo kawaida. Saidi akaendelea na masomo yake na Sauda akawa akiendelea na masomo yake. Kipindi hicho baba yao alikuwa hajafariki bado, ndipo ambapo walikuwa wakimuuliza maswali hayo. Basi baada ya miaka kupita, baada ya kumzika baba yao, mambo yaliendelea kwa bulbul, kwani mali zao zilikuwa ni nyingi sana kiasi kwamba kila mmoja alikuwa na enjoy kwa wakati wake.
Siku moja Sauda alikwenda kumuuliza mama yake kama ambavyo Saidi alimuuliza baba yake kabla hajafariki. Sauda alimuuliza mama yake swali moja tu. Mama, sisi sasa hivi ni watoto wakubwa, tunajitambua na tuna uwezo wa kuelewa. Kuna siri gani juu ya chumba kile? Mama yake alimwambia, usijali mwanangu, siku moja nitakupa siri ya chumba kile, lakini kwa sasa ni mapema mno. Sauda aliendelea kumuuliza mama yake, mama, sisi tumezaliwa wawili, mimi na kaka yangu Saidi, na sasa baba amekwisha fariki, hivyo umebaki wewe tu. Nawe pia ni mwanadamu, ipo siku unaweza ghafla tu ukakukuta umauti. Sasa inakuwaje juu ya chumba kile? Tunahitaji kujua, kwa sababu mmetuambia tusifungue, na kweli tangu enzi za uhai wa baba hatuweza kufungua hata siku moja, lakini bado tunawaona wewe na marehemu baba kabla hajafariki alikuwa akiingia mule katika kile chumba na ukaa humo takriban masaa mawili, then utoka akiwa anatokwa na jasho, na wakati mwingine wewe huwa ukitoka pia unatokwa na jasho. Ni bora mngetupa siri ya chumba hicho ili mradi nasi tujue, kwani sasa tumekwisha kuwa ni watu wazima. Maneno hayo alikuwa akiyazungumza Sauda akimwelezea mama yake. Mama yake akamwambia, mwanangu Sauda, unaongea maneno mazito sana na usitake kunikumbusha kifo cha baba yako, lakini usijali mwanangu, muda si mrefu nitawaita wewe na Saidi ili nipate kuwajuza zaidi. Basi Sauda alipojibiwa hivyo na mama yake, akaona hakuna shida tena, hakuna na sababu vile vile ya kumuuliza mara nyingi, kwani nitakuwa nimemchosha zaidi. Nitosheke tu na majibu machache haya aliyenipa mama. Basi Sauda akaendelea na shughuli zake zingine na akamwacha mama yake amepumzika akitazama TV. Ukapita takribani kama mwaka mmoja hivi, mama yao na Saidi na Sauda alianza kuumwa hoi hoi. Alikuwa kichwa kinamuuma sana, na wakati mwingine alikuwa akisema akijisikia kizunguzungu. Mambo yakaenda hivyo, wakamchukua na kumpeleka hospitalini kwa ajili ya kucheki afya yake kiujumla. Alipofika hospitalini, dokta alimpima vipimo vyote vya mwili wake, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hakuweza kugundulika na maradhi ya aina yeyote ile. Hivyo dokta aliwaambia hana dalili za maradhi ya aina yoyote, afya yake iko vizuri na nendeni tu mukapumzike nyumbani. Hali hiyo aliwajibu dokta kumpa majibu Saidi na Sauda walipompeleka mama yao hospitali. Lakini Saidi hakuridhishwa na majibu hayo kwa sababu alimuona mama yake akichemka na kichwa kilikuwa cha moto sana. Kwa kuwa walikuwa na pesa za kutosha tu, Saidi alichukua mama yake akiwepo yeye na dada yake Sauda, wakaenda hospitali nyingine. Walipokwenda kule, wakaenda kumpima kwa mara ya pili mama yao. Dokta wa kule alipompima alitoa majibu kama ambavyo dokta wa awali aliwajibu kwamba mwili wake hauna tatizo la aina yeyote, hivyo anahitaji tu apumzike ili apate kutulia. Saidi alizidi kuvurugwa kwa kweli kuona kwamba mama yake anaumwa, lakini madaktari wanasema hana tatizo lolote. Hali ile ilimchanganya sana Saidi, na hata Sauda alipagawa kwa kiasi kikubwa sana, kwani yalikuwa sio matarajio yao hata kidogo. Basi walipotoka pale, Wakaona bora tu warudi nyumbani, na waliporudi nyumbani walikuwa wanaanza kushauriana sasa, Sauda pamoja na kaka yake Saidi, nini tufanye ili mradi huyu mtu apate kupata nafuu. Kutokana walikuwa wakiishi maisha ya kifahari sana, na baba yao kabla hajafa akiwepo na mama yao hawajawahi hata siku moja kwenda kwa mganga wa kienyeji. Hivyo walishindwa wafanye maamuzi gani kinyume na hospitali. Walibaki kuduaa tu. Lakini Sauda akapata wazo na kumwambia kaka yake Saidi, unajua kaka, tumejaribu upande wa hospitali, ingawa hatujawahi hata siku moja kwenda kwa watu wa tiba za asili. Hebu tujaribu kwanza tuone kitu gani kinachoendelea. Basi walipokwenda wakampakia mama yao, wakaenda wakaulizia kuna mganga mmoja ajulikanaye kama Babu Jamvi huko Matipwili, karibu na njia ya kwenda Tanga. Walipompeleka mama yao huyo mpaka kwa huyo Babu Jamvi almaarufu sana huko Matipwili, babu yule alimpokea mama yule huku akicheka kwa kicheko, kitendo ambacho Saidi na Sauda kiliwashangaza sana. Saidi alimuuliza babu, babu, mbona unacheka wakati sisi tumemleta mgonjwa? Babu akasema, ah, hapana, unajua hizi mali za majini zina shida kidogo. Wale Saidi na Sauda wakaanza kutazamana, wakahisi kitu hivi, lakini hawakutoa tena tamko lolote na kusubiri babu anafanya mambo gani. Basi babu yule akamchukua mgonjwa yule na akaenda akachuma majani ya mbaazi, kisha akayaponda na kumpaka katika kichwa. Baada ya nusu saa mama yule akawa katika hali yake nzuri ya kawaida, kitendo ambacho kiliwashangaza kwa kiasi kikubwa Saidi na Sauda. Basi mama yao alianza kuwa na nafuu muda mchache baada ya kufika kwa babu yule ajulikanaye kwa jina la Babu Jamvi. Walipofika pale na kuona mama yao anaendelea vizuri, walianza kumhoji maswali Babu Jamvi wakiwa wawili, yeye Saidi pamoja na dada yake. Wakati huo mama yao alikuwa yuko ndani amepumzika kidogo. Saidi na Sauda walipomuuliza Babu Jamvi, Babu Jamvi huyo akawaambia kwamba nyinyi baba yenu amefariki muda mrefu sana eh? Wakashtushwa sana, wakaona kiasi gani Babu Jamvi anafahamu maisha yetu na sisi ndiyo mara ya kwanza kufika hapa. Saidi akamjibu, ndiyo, baba yetu amekwisha fariki. Babu Jamvi akaendelea kumwambia Saidi, inaonekana mna mali nyingi sana nyinyi. Saidi akamwambia, naam, baba ameacha mali kusema ule ukweli. Haya, Babu Jamvi akasema haya. Kile kitendo cha kusema vile, Sauda alishangazwa pia. Sauda akaanza kumweleza Babu Jamvi ule uhalisia kabisa. Babu, hebu tuambie ukweli, kwa sababu siku ya kwanza wakati tunafika hapa ulianza kucheka baada ya kumtazama mama yetu mgonjwa, lakini baada ya muda mchache tu ukaenda ukachuma mbaazi na kumweka na kuponda na kumweka katika kichwa chake, lakini mara tu akajisikia nafuu. Lakini kuna neno nakumbuka ambalo tulipofika hapa tu ulipompokea mama yetu ukasema hizi mali za majini zina shida. Kuna kitu gani hapa? Hebu tupe ukweli Babu Jamvi. Babu Jamvi akawaambia, ukweli siwezi kuutoa mimi hata kidogo, ila ukweli mtakuja kuupata wenyewe mara tu mama yenu atakapoamua kwa ridhaa yake kuwaambia. Basi Saidi na Sauda wakabaki njia panda, kutokujua kitu gani kinaendelea. Basi Babu Jamvi alipoondoka, Saidi na Sauda wakaanza kujadili kama kaka na dada. Alianza Saidi kumwambia dada yake Sauda, unajua dada Sauda, nikwambie jambo moja tu. Mimi nina mashaka sana na kile chumba ambacho kimefungiwa muda wote. Tangu mimi nakuwa na akili zangu hata siku moja sijaona kile chumba kimefunguliwa, isipokuwa na baba na mama. Lakini pia kwa nini wanatukataza sisi kuingia katika kile chumba? Mimi nadhani mule ndiko kwenye tatizo lote hili. Hivyo nakuomba dada yangu, tufanye chini juu, tumwambie mama kama inawezekana atufungulie nasi tujue kuna kitu gani, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ni matatizo tu hapa. Saidi akaanza kumwambia dada yake Sauda na kumtaka ushauri huo. Sauda akaanza kumjibu kaka yake Saidi, unajua kaka Saidi, ni kweli unachokisema. Mimi tangu nazaliwa na nakuwa na akili nakuta mali tu za baba na mama. Lakini mbona baba yetu alikuwa anafanya biashara za kawaida tu, lakini tunaona mali ni nyingi sana. Kwani wewe mwenzangu ni mkubwa, wewe ni wa kwanza kuzaliwa kuliko mimi. Kwani unahisi kulikuwa na jambo lolote ambalo linafanyika kabla ya hapo? Saidi akamwambia hapana, mimi sijui chochote kinachofanyika kwa sababu mimi naona mama na baba wanatoka na maisha yanaendelea. Hivyo sikuwa najua chochote kile kuhusu maisha yao kiujumla. Akamwambia, na unaonaje kifo cha marehemu baba? Unajua baba aliumwa kichwa kama ambacho mama anaumwa kwa sasa. Halafu kichwa kile unakumbuka tulipokwenda hospitali za kawaida walisema hana tatizo. Halafu baba akasafiri. Lakini huko huko alikosafiri ndiko alirudi maiti. Wewe unadhani kwa nini ugonjwa wao baba na mama wanafanana? Saidi akaambia, unajua hayo ni masuala ya wazazi. Sasa hatupaswi sisi kuyachimba kwa undani zaidi. Kwa nini waliumwa ugonjwa wa aina moja? Lakini kitu ambacho mimi najaribu kukushauri dada Sauda, tumlazimishe mama atujulishe juu ya chumba hile, ili mradi tu tupate kujua. Basi hayo ndiyo yalikuwa maongezi baina ya Sauda na kaka yake Saidi. Baada ya hapo wakaingia ndani kuendelea kumwangalia mama yao. Walipokwenda kumwangalia mama yao, yule mganga aliwashauri kwamba mama yenu sasa anaendelea vizuri, na kupeni baadhi ya mizizi hii mkachemshe, ili mradi tu apate kunywa ndani ya siku 7, theni mwili wake utatengemaa. Basi Saidi alitoa shilingi milioni 1 akaiweka pale kama kifungua mkoba kwa watu wa mila hizo za kiganga. Basi yule mzee Babu Jamvi akachukua ile milioni 1 akawaambia Saidi, nilikuwa naomba kama utakuwa na chenji chenji kama za shilingi 200 hivi ama 300. Na kweli Saidi alikuwa nazo pale, akachukua. Yule babu akachukua ile chenji akaweka katika mkoba wake, na akachukua ile milioni 1 akaweka tena katika mkoba wake. Basi mambo yakaendelea hivyo, wakaruhusiwa sasa. Saidi akachukua gari pale na kumpakia mama yake, kwa kuwa walikwenda na gari lao private, na wakaanza kurudi Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam, mama yao alikuwa anaendelea vizuri tu kiafya na maisha mengine yakawa yanaendelea. Saidi kama kawaida alikuwa anaendelea na masomo yake ya chuo sasa. Alikuwa wakati huo yuko mwaka wa 3, na dada yake ndiyo anaingia mwaka wa kwanza, yaani mwaka wa 3 wa Saidi, dada yake ndiyo alikuwa ameshasikia matokeo ya form 6 kwenda chuo kikuu, naye alibahatika kuchaguliwa. Basi maisha yao yalikwenda hivyo. Baada ya kupita miezi kama 6 hivi, mama yao akaanza kuumwa tena malazi yale yale ambayo alikuwa anaumwa mpaka wakampeleka kule Tanga. Saidi na Sauda wakaitana haraka sana na kukaa chini na kujadili juu ya mustakabali wa maradhi ya mama yao. Walipotaka kumchukua na kumpeleka hospitali, mama yao aligoma. Aliwaambia, leo siendi kokote kwa sababu sina muda mrefu mimi, nadhani huenda nikafariki dunia, ila nina jambo ambalo nataka nizungumze nanyi. Basi Saidi akamwambia, sawa mama, mimi niko na dada hapa, tunakusikiliza.
Basi Saidi akamwambia mama yake, tunakusikiliza mama, tunaomba utuambie unachotaka kutuambia. Mama yake na Saidi pamoja na Sauda akaanza kuzungumza. Wanangu, kuna jambo kubwa sana ambalo mimi nataka niwaambie kabla sijafikwa na umauti. Jambo lenyewe linahitaji ustamilivu mkubwa sana, na jambo lenyewe linahitaji ukakamavu wa hali ya juu, na jambo lenyewe ni siri, na jambo lenyewe ni kubwa kuliko kawaida. Basi Saidi na Sauda walitegesha masikio yao kwa umakini wa hali ya juu sana ili kupata kusikia kitu gani mama yao anataka kuwaambia. Mama yao akawaambia, baba yenu amekwisha fariki, nami naelekea kufariki kama alivyofariki baba yenu. Lakini mlikuwa na maswali mengi sana juu ya kile chumba, kwa nini akifunguliwi na nyinyi hamruhusiwi kuingia. Niwape ukweli tu, mule katika chumba kile kuna nzukule limewekwa. Nzukule hilo ndilo lilosababisha sisi tukapata mali zote hizi mnazoziona hapa, na tukapata uwezo wa kuwasomesha nyinyi mpaka kufikia hizo level ambazo mmefika, na tukapata uwezo wa kuwa na magari yote haya. Lakini siri ya utajiri huu, tulikwenda maeneo ya mbali sana na baba yenu, kwani mimi pindi baba yenu ananioa alikuwa anauza karanga, anatembeza karanga kwenye makapu, na maisha yalikuwa ni magumu sana. Wakati huo tulipata mtoto wetu wa kwanza kabisa, ambaye kabla hatujakuzaa wewe Saidi, tulipata mtoto wa kwanza kabisa. Mtoto yule alipofika umri wa miaka 3 alikuwa na akili nyingi sana, akili ambazo si za kawaida, kwani mtoto yule alikuwa anajua kusoma na kuandika. Lakini maisha yetu yalikuwa ni magumu kupitiliza. Hivyo baba yako alinishauri jambo moja tu. Akanambia, mke wangu, ni kweli tumebarikiwa mtoto huyu, lakini maisha ni magumu mpaka kupitiliza. Tulikuwa sisi kwa siku tunakoroga uji, tunakunywa mara moja basi mpaka kesho yake. Hivyo maisha yetu yalikuwa ni magumu kwa kweli. Hivyo mume wangu alinishauri kwa kunipiga moyo konde, kuniambia kwamba kuna mtaalamu mmoja huko mbali sana, lakini huyo mtaalamu anatupa utajiri, lakini masharti yake anatakiwa mtoto wetu huyu tumtoe sadaka, tumfanye kuwa nzukule, tumpe unga na tumpe vyakula vingine, na tumwandalie chumba maalum ambacho chumba hicho ndicho atakachokaa. Haongei, hafanyi kitu chochote, isipokuwa tu tukiwa na jambo letu tunaenda tunamwelezea, alafu yeye anatupa majibu, na yale majibu ndiyo tunatakiwa tutekeleze. Hivyo huo ndo ushauri alionipa baba yenu kabla sijawazaa nyinyi. Basi tulipoamua hivyo, tulitumia moyo wa ujasiri na kumpeleka yule mtoto akachanjwa chale hizo, zingine akachanjwa sehemu za siri mbele na nyuma, na zingine akachanjwa maeneo ya paji la uso, then akabadilishwa kuwa nzukule lenye mafanikio. Hivyo ndio tukamchukua na kumweka mule mule ndani. Tukiwa na jambo lolote lile, tunakwenda tunamuuliza, naye anatupa jibu na anatupa masharti ya kufanya. Hivyo ndio maana tuliwaambia hamruhusiwi kuingia chumba kile hata kidogo. Lakini leo kutokana naona hali yangu si nzuri na nakaribia kuondoka, hivyo ningependa niwaambie. Saidi alishtushwa sana pamoja na dada yake Sauda walishangazwa sana kwa kauli ile ya mama yao na kusema, sasa mama, ni kweli kama mlifanya hivyo kwa huyo ndugu yetu, kwa maana bado yu hai? Mama yake akamwambia yuko hai na hatakufa mpaka wote nyinyi mufe, hivyo huyo ndio ataondoka duniani, hivyo yeye yupo mpaka sote sisi tufe. Lakini Mganga pia alitupa umri maalum wa kuishi baina ya mimi na baba yako. Hivyo baba yako mwaka wake ulikuwa ni ule wa kufa na mimi mwaka wangu ndio huu. Ndio maana nawaambia sina muda mrefu, kwa sababu tulipewa masharti ya utajiri na umri wa kuishi baada ya kupewa utajiri huo. Wakashangazwa sana na kauli ya mama yao. Wakaanza wameloa pale, wameshikwa na butwaa, hawajui kitu gani kinachoendelea. Saidi akaendelea kumhoji mama yake. Wakati huo Sauda anabubujikwa na machozi tu. Akamwambia, mama, sasa sisi tutakapokwenda labda baada ya kifo chako tukamtaka labda ushauri wowote, je, akitujibu ndio tutekeleze ama tufanyeje? Mama yake akamwambia, mtakapokwenda kumtaka ushauri, mara nyingi hauruhusiwi kwenda wewe mtoto wa kiume, hivyo atakwenda dada yako Sauda, ndiyo atayekwenda kumtaka ushauri yule, na majibu atakayempa Sauda ndiyo atakuwa mtekelezaji. Hivyo wewe utabaki tu kuwa kama mtazamaji. Hayo ndiyo masharti makubwa ya yule nzukure, kwa sababu nzukure yule amezaliwa na mwanamke, hivyo anamsikiliza sana mwanamke kuliko mwanamume. Ndio maana baba yako alikuwa ananipenda sana mimi, kwa sababu mimi nikienda nikipewa ushauri then nakuja kutekeleza na baba yako anaona mafanikio. Saidi akashtushwa sana na kusema, da, haya mama, tumekuelewa. Sauda akamuuliza mama yake, je mama, ule nzukule unakula kitu gani? Akamwambia, ule nzukule bwana, huwa mara nyingi tunamchinjia kuku kila siku ya Jumanne tunampelekea, lakini ukiachana na hivyo anapenda sana kunywa damu. Hivyo wakati mwingine tunakwenda machinjoni, tunachukua damu za ng'ombe na tunamletea. Hivyo hilo ndio jambo la msingi sana mnalotakiwa mlifanye baada ya mimi kufariki. Kwa hiyo nawaomba sana sana mjitahidi kadri ya uwezo wenu mtekeleze ambayo ninawaambia. Baada ya maneno hayo kuisha, yule mama alianza kupatwa na homa kali sana, homa ambayo haikuwa ya kawaida. Hivyo Saidi na Sauda walipagawa kwa kweli, na baada ya nusu saa mama yao amekwisha fariki. Basi mama yao amefariki baada ya nusu saa, wakaanza kuangua vilio pale, huku wakiwaza mambo mama yao ambayo aliwaambia. Mambo hayo yaliwachanganya sana kwa kweli, na mambo hayo yaliwafikisha mahara ambapo kichwa chao au vichwa vyao vilikuwa vinawaka moto kwa kweli, kwa sababu hawakuwa na jibu kamili la kufanya. Basi baada ya hapo wakaitisha msiba, na msiba ulikuwa mkubwa sana. Walihudhuria matajiri tofauti tofauti, kwa sababu wazazi wao walikuwa ni matajiri wakubwa kabisa. Basi walihudhuria baadhi viongozi hata wa serikali, wakija katika msiba ule na kuwapa pole vijana wale na kuendelea na mazishi. Baada ya kuzika, Saidi na Sauda walikaa kwa pamoja na kuanza kujadili mustakabali wa mali zao, kwa kuwa baba yao aliwaachia mali nyingi sana. Hivyo walipashwa kuzilinda na kuhakikisha zinaendelezwa, na ukizingatia baba yao na mama yao waliojalia watoto wao kuwapeleka chuo na kupata elimu kubwa sana, hivyo haikuwa tatizo sana juu ya uongozaji. Ila jambo kubwa na tatizo ambalo lilikuwa linawasibu sana ni kile chumba ambacho kilifungiwa, na hivyo mama yao kabla hajafa aliwaambia kuna kitu gani mule. Basi mambo yakaendelea. Baada ya msiba kuisha, ilipita takribani kama miezi 6 hivi. Siku moja bwana, gari la baba yao, yani yale maroli, yalianza kupata ajali. Siku ya kwanza malori kama 4 hivi yaliungua moto, kiasi ambacho Saidi na Sauda walishangazwa kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo waliitana na kuweka mjadala mkubwa juu ya yule nzukuri wao, labda wakamuulize kitu gani kinasababisha hivi. Basi Saidi alimwamuru Sauda aende akaulize kule kitu gani kinaendelea, ili mradi tu wajue mali zao kwa nini zinaanza kuteketea. Basi lakini Sauda kabla hajaingia ndani katika kile chumba kwenda kuliuliza lile Nzukure, alikumbuka jambo moja tu. Alimwambia kaka Saidi, kuna kitu tumejisahau. Hii Jumanne ya tatu sasa hatujampelekea kuku na wala hatujampelekea damu. Tuko bize sana. Nadhani hili huenda likawa ni tatizo. Saidi akamwambia, ni kweli unachosema dada, unajua haya masharti walikuwa wanayaweza wenyewe, ila sisi mara nyingi tuko bize na mambo yetu. Lakini hebu nenda kwanza kaliulize kitu gani kinachohitajika ili hizi mali ziendelee kuwepo. Basi Sauda akaingia katika kile chumba na kwenda kuliuliza. Wakati huo Saidi yuko sebleni anasubiri majibu kutoka kwa Sauda. Sauda alipokwenda kule alianza kumuuliza kama ambavyo alielekezwa na mama yake marehemu. Nzukule, tunaomba utupe jibu juu ya mali zetu hizi. Leo loli la tatu linateketea na moto bila sababu. Tunaomba utupe jibu, kwa nini mambo haya? Nzukule likaanza kumjibu Sauda. Sauda, wewe ndo mrithi wa mali hizi. Sawa kabisa. Kuna jambo la muhimu sana nataka nikwambie. Sauda akamjibu Nzukule, niambie basi haraka ili nipate kujua. Sauda anaongea na lile Nzukule huku anatetemeka. Nzukule linamwambia Sauda, Sauda, nisikilize nikwambie. Kuna masharti ambayo mama yako alishindwa kukwambia. Sasa mimi leo nakwambia, hizo mali msipoziangalia zitateketea mali zote, na nyinyi wote mtakwisha na kufa kabisa, na kubakia mimi Nzukure, nami nitakufa. Kinachohitajika kukifanya na masharti yake unatakiwa uyajue Sauda, na uyatekeleze haraka iwezekanavyo. Sauda akamwambia, sawa Nzukure, mimi nimekuelewa, lakini hebu nipe tu hayo masharti nipate kujua kwamba nitayafanyaje. Nzukure akamwambia, kweli Sauda, nimekusikia na nimekuelewa, lakini kabla sijakwambia masharti haya, naomba nionane na kaka yako Saidi, kuna mambo ya kumwambia, halafu utarudi wewe nikupe hayo masharti. Basi Sauda akamwambia Nzukure, sawa, nimekuelewa, ila ngoja nikamwite Saidi aingie yeye, alafu mimi nitakuja baada ya yeye kutoka. Basi Sauda akatoka spidi sana huku akitoka na jasho mpaka sebreni akimwita kaka Saidi, kaka Saidi, kaka Saidi. Saidi alivyosikia Sauda anaita kwa sauti, alikimbilia kwenye korido na kumuona Sauda anatoka jasho. Saidi alitaka kukimbia, akamwambia kaka Saidi, usikimbie, usikimbie kaka Saidi, njoo tuongee. Basi Saidi akaketi chini, naye huku anahema anamsikiliza dada yake Sauda. Sauda akamwambia kaka Saidi, Nzukure nimeniambia linataka kuzungumza na wewe kwa sababu tangu wazazi wafe anahitaji kujua warithi. Ukiachana mimi ndio naongea mara nyingi na yeye, lakini unatakiwa ukamsikilize naye anasemaje. Basi Saidi akamwambia Sauda, unajua dada, mimi naogopa sana kuingia katika chumba hiko na sijawahi kumuona huyo Nzukule ambaye anatokana na damu ya mama yetu. Mimi kusema kweli nitashindwa. Sauda akamwambia kaka Saidi, kaza moyo kwa sababu ni mambo yamekwisha tokea na hii hali ni ngumu sana kwetu, hivyo hatuna jinsi, lazima tukubaliane na hali hii ili mambo yaendelee. Basi Saidi akapiga moyo konde, akaingia katika kile chumba huku akitetemeka na kububujikwa na jasho kubwa sana na majasho jingi kwa kweli. Basi alipofika pale, Saidi kwa kitete tu hakuweza kuuliza chochote. Basi Nzukure likaanza kuzungumza. Sasa Nzukure lile wakati linazungumza, mule ndani kunakuwa kama sauti ya mithili ya radi hivi inatetemesha mazungumzo yake. Ahahaha, Saidi umekuja? Saidi anasema ndiyo, nimekuja.
Basi nataka nikuamuru jambo moja tu la muhimu sana. Hizi mali mmeachiwa na wazazi wenu, lakini hamjui jinsi gani zilivyopatikana. Saidi akasema ndiyo, lakini mama yenu amewaambia kidogo. Saidi akasema ndiyo, ametueleza na ndio maana tumekuja hapa kukusikiliza. Nzugule likaanza kusema, haha, Saidi, ili hizi mali ziendelee kuwepo, kuna vitu unatakiwa uvizingatie sana sana kabisa. Saidi akasema sawa, nimekusikiliza. Akamwambia jambo la kwanza kabisa Saidi, usipofata masharti ya mali hizi, wewe utakuwa hanisi miaka yote ya maisha yako. Kuanzia leo hii unatakiwa usikilize masharti yote ambayo utaambiwa na dada yako Sauda. Nzukule lile linaongea kwa sauti kali kabisa na sauti ambayo inatetemesha mithili ya radi. Saidi anasikiliza masharti ambayo yule Nzukule anaanza kumweleza. Saidi, kama hutofata masharti hayo utakuwa anisi katika maisha yako na hautopata kazi milele mpaka kifo chako, juu ya kuwa una elimu kubwa ya chuo kikuu. Lakini ukiachana na hilo, Saidi, utaokota makopo na kutembea uchi endapo hutofata masharti yako. Hiyo ndiyo kauli yangu tu, naomba ukanitie dada yako Sauda nianze kumpa masharti. Saidi alifungua mlango kwa nguvu na kutokwa na jasho na kukimbia na kuanza kumuita dada Sauda, dada Sauda, dada Sauda. Akamkuta Sauda amekaa sebuleni na akimsubiri amwite. Saidi akaanza kububujikwa na machozi alipomfika kwa dada yake Sauda, kumwambia dada Sauda, lile jamaa linatisha sana na linaonekana lina minywele mirefu kama rasta hivi, mikucha na mijicho yake imekuwa mikubwa. Hivi ni kweli yule ndiye aliyekuwa kaka yetu kabla ya sisi kuzaliwa? Sauda akamwambia, da, weacha tu kaka Saidi, ndiyo mambo yameshakuwa hivyo hivyo, tunatakiwa tukubaliane nayo. Basi Saidi akamwambia Sauda, unahitajika kule ili ukasikilize masharti. Basi alipokwenda Sauda kwa mara ya pili, lile nzukure likakaa likawa anamsikiliza Sauda. Sauda akaanza kumwambia nzukure yule, Nzukure, nzukule, mimi nimekuja kukusikiliza wito wako, unipe hayo masharti ili tuweze kulinda mali zetu. Nzukule likaanza kucheka, hahaha, sawa Sauda, nimekusikia. Sasa sharti la kwanza linalotakiwa kulifanya hapa, unatakiwa wewe usiolewe na mtu wa aina yeyote ile kuwa mume wako, isipokuwa unatakiwa mumeo awe kaka yako Saidi, yaani ufanye mapenzi na Saidi awe ndio mume wako wa kila siku, na ukiwa na mwanamume mwingine kinyume na Saidi, maisha yenu yatakwisha, mali zitakwisha na utakufa na kuteketea. Hahaha. Kampe mapenzi Saidi. Da, Sauda akawa na wakati mgumu sana, kwa sababu kitendo ambacho alichoambiwa ama sharti ambalo aliambiwa na nzukure yule ni sharti gumu kwelikweli. Anatakiwa akatembee na kakake Saidi na asisubutu kutembea na mwanamume wa aina yeyote kinyume na Saidi. Hayo ndio masharti ambayo Nzukule amempa sasa Sauda. Sauda baada ya kuambiwa hivyo akaanza kububujikwa na machozi. Nzukule akamwambia, ulie na usage meno, kuwa utakavyokuwa, lakini Saidi ndiyo anatakiwa uwe mume wako. Mfanye mapenzi na Saidi ili mali zenu ziendelee kuwepo, muzae watoto ili mali zenu ziendelee kuwepo, vinginevyo wote mnatakiwa mufe kama hamtofuata masharti haya. Saidi atakuwa hanisi, hatuweza kuoa tena, na wewe vile vile utakufilia mbali. Hivyo msipofuata masharti haya, maisha yenu hayana muda mrefu. Hahaha. Nenda, Sauda akamwambia Saidi hivyo.
na usije tena humu ila baada ya miezi miwili. Sihitaji swali lingine tena, ni masharti tu. Zukule lile likawa linazungumza maneno mazito hayo, zukule ambalo lilitengenezwa na mganga asiyejulikana, kwa sababu wazazi wao walikwisha kufa na hawajui zukule lile limetengenezwa na nani. Na zamani kweli kweli, kipindi hicho mama yao ndiyo alikuwa huyo zukule mtoto wake wa kwanza. Mambo yakawa magumu kusema ule kweli. Sauda akatoka nje huku akibubujikwa na machozi, akamfuata kaka yake Saidi, akamwambia, kaka Saidi, masharti nimeshasikiliza, lakini nakuomba tuendelee kwanza na shughuli zetu, alafu baadaye nitakwambia. Saidi alikuwa na hamu kubwa ya kutaka kujua masharti gani aliyopewa Sauda na jini huyo, lakini Sauda kutokana alikuwa na hekima aliomba tu Saidi, nitakwambia baadaye, ili Sauda aendelee kuconcentrate, kufikiria kwa undani zaidi masharti magumu kama haya tutafanyaje. Basi Sauda akaondoka na Saidi akaendelea na shughuli zake. Ilipofika jioni, wakarudi kwa pamoja. Waliporudi mpaka nyumbani pale, wakapika chakula wakala. Saidi sasa akaanza kumuuliza dada yake Sauda, dada Sauda, hebu nipe masharti, maana tumeshakuwa watumwa sasa katika hizi mali. Hebu tupe masharti aliyozungumza huyu Nzukule. Sauda akamwambia, kaka Saidi, tuna wakati mgumu sana kakaangu, kwa sababu laiti kama tungejua kwamba mali hizi ziko hivyo, basi hata kabla wajafa tungetafuta namna jinsi gani mambo yaende, lakini ndio hamna jinsi tena, tumekwisha rithi na tunatakiwa tufuate masharti ili hizi mali ziendelee kuwepo. Vinginevyo kama tulivyoambiwa, hatutopata kazi na hatutofanikiwa katika jambo lolote lile, ili mradi tu tufuate masharti ili tuendeleze hizi mali. Basi maneno hayo akawa anazungumza Sauda kumwambia kaka yake Saidi. Saidi akamwambia, dada Sauda, unachelewa, hebu tupe masharti hayo ili tujue tunafanyaje, maana kila siku gari zinapata ajali, biashara zinaanza kuwa ngumu, majumba mengine kama hayo yanapata shoti za umeme, yanaungua. Kwa hiyo hebu tufanye haraka ili hizi mali zisiteketee na sisi wenyewe tubaki kuwa wazima. Sauda kwa huzuni na kwa upole sana anamwambia masharti kaka yake. Akamwambia, kaka Saidi, masharti tuliopewa ni mazito sana kaka yangu. Yule jini anasema mimi na wewe kwanza tuwe mke na mume. Hilo ndio jambo la kwanza, kitendo ambacho katika imani ya dini yetu ni haramu kabisa. Watu mliozaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, kuwa wapenzi ni haramu kabisa. Lakini jini huyo anatuamuru sisi, ama nzukule huyu anatuamuru sisi, mimi na wewe tuwe mtu na mke wake. Lakini haitoshi, nzukule yule anatuambia kwamba tunatakiwa tusishiriki ama tusiwe na mahusiano mengine yeyote ile. Yaani mimi sitakiwi kuwa na shemeji yako na wewe hutakiwi kuwa na wifi, kwa maana mimi na wewe ndiyo tunatakiwa tushare mapenzi na si vinginevyo. Saidi akashika kichwa akasema, toba, sasa dada yangu tumeingia cha kike. Sauda akamwambia Saidi, subiri kwanza, tunaendelea kujadili. Akamwambia hilo ndilo alolisema, na kingine amesema mali hizi zinatakiwa tupate watoto mimi na wewe, yani mimi na wewe tuendelee kufanya mapenzi, tupate ujauzito, yani tuishi kama mke na mume, tupate watoto ndio wawe warithi wa mali hizi, na mali hizi zitaongezeka zaidi ya zile walizoacha wazazi wetu. Hayo ndiyo masharti ambayo mimi nimepewa na nimeambiwa. Basi Saidi na Sauda wakaanza kutazamana na mambo yakaanza kuwa magumu sasa. Kila mtu amegeukia sehemu yake na fikra zimeanza kuwa nzito kwa sababu ni mambo magumu ambayo hayawezekaniki. Saidi akamshauri dada yake Sauda, akamwambia, unajua dada Sauda, ngoja nikwambie kitu. Mimi nina elimu kubwa tu ya chuo kikuu, lakini pia na wewe una elimu kubwa tu, lakini haya mambo duniani yapo, lakini mimi naamini kila ugonjwa una tiba yake. Haya majini ama mazukule haya yalitengenezwa na watu. Kama yalitengenezwa na watu, kwa nini sisi tusipambane ili mradi haya mambo yatuondoke na tutafute mali zetu wenyewe, ukiachana na hizi, ili mradi tu tubaki kuwa hai, kwa sababu huu ni mtihani dada. Maneno hayo Saidi anamwambia dada yake. Dada yake Sauda anamwambia ni kweli kaka unachokisema, lakini kweli kuna mtu ambaye anaweza akatatua tatizo hili, ama tunaweza kweli kutoboa? Maana tunaweza tusifanye masharti hayo ndio ikawa tunakufa tena. Inawezekana tusifanye masharti hayo ndio mambo yanakuwa magumu tena. Kwa hiyo tufanye nini cha kufanya? Saidi akamwambia dada yake, hebu tulale kwanza leo, tufikirie kwa undani, alafu kesho tukutane tupate kupeana majibu nini cha kufanya. Basi Sauda akaendelea na shughuli zake na Saidi wakaendelea wakalala. Ilipofika kesho yake wakakutana tena kama kaka na dada na kujadili. Walipojadili, Sauda alimwambia Saidi kwamba mimi nina rafiki yangu mmoja hivi. Rafiki yangu huyo kwao kuna kiongozi mmoja wa dini mzuri tu ambaye ana elimu kubwa sana, na naona watu wengi huenda pale kumtaka ushauri katika mambo ya maradhi yasiyokuwa yanahitaji hospitali, na mara nyingi husaidia watu wengi kwa sababu huona magari huwa yanapita pale yanakuja na husaidia. Ni tabibu huyu mzuri kabisa, lakini tabibu wa kidini sana. Unaonaje tukamfuata na tukamtaka ushauri? Kwa sababu kwa akili ya kawaida tu hakuna kitabu chochote kitukufu kati ya Injili, Taurati, Zaburi pamoja na Qur'ani ambaye inaruhusu utajiri wa kishenzi kiasi hichi na utajiri wenye masharti magumu kiasi hichi. Sasa ni bora tukaonana na viongozi wa dini ambao wanaweza wakatupa ushauri na nini cha kufanya ili tuondokane na mambo haya. Sauda anamwambia kaka yake Saidi. Saidi akamwambia ni wazo zuri dada yangu, basi tufanye twende ili tukajue kitu gani kinaendelea na tujue tunasaidikaje. Basi wakatoka pale wakachukua gari wakaenda. Wakati wanakwenda njiani kusikiliza ushauri wa yule rafiki yake na Sauda, njiani walikoswakoswa na ajali mbaya sana, kiasi kwamba wakapaki gari pembeni, wakaanza kutazamana Saidi na Sauda. Kamwambia dada, mwaka huu tunaweza tukafa kutokana na haya hizi mali. Akamwambia ni kweli kaka yangu, maana imeshakuwa muhari, inaonekana sisi ni majeuri wa kufuata masharti yake. Lakini unakumbuka hii wiki ya tatu sasa hatujampelekea kuku wala damu. Wewe unalionaje? Akamwambia ni kweli dada yangu, lakini haya sio maisha. Maisha ya kutegemea madudu ambayo hayana msingi wowote si jambo jema. Basi tuweshe gari twende mpaka tufike eneo la tukio. Basi wakawesha gari wakaelekea huko mpaka walipofika. Walipofika katika eneo lile la kiongozi wa dini yule, wakashuka na wakaenda mpaka pale, wakamsalimia. Ni mzee mtu mzima hivi, lakini ana elimu ya dini, kwa maana elimu yake ni kubwa sana. Walipofika pale wakamsalimu na wakaanza kumwelezea kuanzia mwanzo wa mkasa mpaka kifo cha baba yao, mpaka kifo cha mama yao, mpaka kile chumba kinachukua kinafungwa, mpaka maneno yote yale ambayo mama yao aliwaambia kabla hajafa. Walipoeleza maneno hayo na wakamtaka ushauri, tunafanyaje mzee wetu? Sisi mambo haya hatuyahitaji. Basi yule mzee akawaambia, ni jambo zuri mmeniambia, kikubwa hakuna aliye mkubwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Hivyo kitu ambacho tunatakiwa kukifanya hapa, cha kwanza kabisa, inatakiwa nyinyi, wewe Saidi na Sauda, kwanza mumtegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu vita ya majini ipo. Hivyo tunatakiwa tujilinde kutokana na Mungu kwanza, halafu hao majini watatuogopa sisi kwa kuwa ni watu wasafi ambayo tunamtegemea Mungu. Baada ya hapo tukae tulete maombi juu ya Mungu ambaye atatuongoza kutekeleza na kudidimiza uhalifu wote wa majini wa aina hii. Basi wale Saidi na Sauda wakasema sawa, tumekuelewa mzee. Lakini mzee akawashauri kwamba kwa sasa msirudi pale nyumbani. Kama pesa mnayo, kapangeni nyumba nyingine tofauti, ili nijaribu kuwapa dawa ambazo zinafaa, mwende mkamwage pale nyumbani na nyinyi msilale mpaka yule nzukule mule ndani afariki, alafu tuje kufanya dua ya pamoja, alafu yake tuendelee na shughuli zingine. Basi wakamsikiliza yule kiongozi wa dini, wakamwambia ni jambo jema. Wakaondoka wakaenda kupanga sehemu nyingine kabisa, wakawa wanaishi huko huku, wakawa wanafuatilia tiba sasa za yule mzee. Wakawa wanachukua zile dawa wanakwenda wanamwaga katika ile nyumba, wanachukua zile dawa wanakoga wao wenyewe. Ilipofika siku ya 14, yule mzee akawaruhusu sasa, akawaambia nendeni mkafungue kile chumba, ila mtakuta harufu mbaya sana, kile kiumbe kitakuwa kimekwisha kufa. Hivyo mtachukua vile vile kilivyo na pipa lake lile, mtatafuta sehemu, mtaenda kumzika ndugu yenu huyo, kwa sababu huyo ni ndugu yenu, amegeuzwa bila yeye mwenyewe kupenda, lakini ndio uhalisia, hakuna namna yoyote. Basi wakaenda wakamkuta na wakaenda wakachimba kaburi wakamfukia, na baada ya hapo akawapa dawa zingine, wakawa wanapiga deki nyumba nzima mpaka ile hali ya mashaitani katika ile nyumba ikaondoka. Saidi na Sauda sasa wakawa wanaendelea kuishi. Wakawa wana swali sasa la kumuuliza mzee, je, vipi kuhusu hizi mali, kwa sababu zimekwisha patikana hivyo na tunafanyaje, zitateketea ama itakuwaje? Mzee akawaambia, kwa kuwa wazee walitafuta mali hizi kimakosa, basi nyinyi angalieni kudura ya Mungu kwamba zitakuwaje, zitaendaje. Ikielekea zinateketea, basi ziacheni, anzisheni za kwenu ili Mwenyezi Mungu awajalie zaidi. Basi Saidi na Sauda wakafata ushauri huo mzuri kabisa. Walipotoka hapo, wakawa wanapambana kwa kweli kumwomba Mungu na wakawa karibu na Mungu. Mungu kuonyesha maujiza, mali zile hazikuteketea. Lakini pia Saidi akapata kazi nzuri sana, akawa anapata pesa nyingi na kuanza kutengeneza maisha yake. Na vivyo hivyo Sauda akawa sasa amepata kazi nzuri na kupewa mshahara mkubwa zaidi na kutengeneza mali zake. Hivyo wakawa matajiri wakubwa wa halali kuliko ule utajiri ambao waliopata wazazi wao. Basi wakawa sasa wanaendelea na maisha yao, na maisha yakawa mazuri zaidi. Zile mali za baba yao wakaziendeleza, lakini pia mali zao wakawa wanaziendeleza kwa uzuri na bila masharti magumu ya aina yeyote ile. Hayo ndiyo yalikuwa maisha halisi ya Bwana Saidi na dada yake Sauda. Yalikuwa ni maisha ambayo wanatakiwa wafanye mapenzi kutokana na amri za majini, ili mradi tu wapate mali. Lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu akawaongoza, akawaelekeza njia ya kufuata. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu. Lakini nikukumbushe jambo moja tu la muhimu sana sana, na hilo jambo litakusaidia sana katika maisha. Kuna mambo mengi hutokea, kama ambavyo tumeona Saidi na Sauda urithi waliopata kwa baba yao. Ninakwambia kitu kimoja tu, utajiri wa kweli unatokana na Mungu.
Utajiri wa halali unatokana na Mungu na mali za halali zinatokana na Mungu. Hivyo hatupaswi kuwatoa watoto zetu sadaka kwa ajili ya mali za kupita tu, na hatupaswi kuwatoa watoto zetu sadaka kwa ajili ya masharti ya kishenzi. Kama unahitaji kuwa tajiri, basi mwelekee Mwenyezi Mungu kwa dini yako. Ukiwa Mkristo, fuata Mwenyezi Mungu, muombe. Ukiwa Muislamu, muombe, kwani Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi sote na kujua tunachokihitaji. Basi ukimwomba Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwomba, atakupa majibu hapa hapa duniani na hautokuwa na masharti mazito ya kwenda kwa waganga na kupewa na masharti ambayo hayawezekaniki hata kidogo. Huu ndio ushauri wangu ndugu yangu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Karibu sana, dondosha comment yako juu ya simulizi zangu na channel yangu kiujumla. Asante kwa kunisikiliza.